Zako. Turudie, turudie, turudie mara nyingine.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Saa ya Ufufuo na Uzima kinacholetwa kwako na Bishop Dr. Josephat Gwajima wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Katika kipindi hiki utapata kutazama maombi, mafundisho na miujiza ambayo Yesu Kristo anafanya. Karibu tazame.
Anga na nyie jamani. Waislamu, assalamu alaikum, na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Somo langu leo nimeamua kuliita rudisha nyota ya maisha yangu. Rudisha nyota ya maisha yangu. Jana tuliona mambo makubwa mahali hapa, lakini leo tutaona makubwa zaidi. Somo langu linaitwa rudisha nyota yangu. Mara nyingi kwa Wakristo ukisema nyota, mtu atasema huyu ni mganga wa kienyeji tena. Nyota tena? Nyota bwana huwa hazimo kanisani. Huyu anaongea nyota ni mganga huyu. Lakini hebu nisikilize kwa makini, mwisho ndio ufanye hukumu na hukumu yako iwe ya haki. Ninaomba nisome Biblia kutoka kwenye Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Mathayo, maandiko ambayo watu wengi sana tunayafahamu. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza nitasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ninaomba ulishike hilo neno, tuliiona nyota yake mashariki. Hebu naomba kila mtu aseme tuliiona nyota yake mashariki. Tunaanza kuona kumbe Yesu ana nyota yake. Lakini haitoshi, ninaomba nisome mpaka mstari wa 11, alafu baadaye tutakwenda pamoja vizuri zaidi. Basi Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata hakika ya muda tangu ilipoonekana hiyo nyota. Hebu sema tena, hakika ya muda tangu ilipoonekana hiyo nyota. Mstari wa 8, akawapeleka Bethlehemu akasema, Shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto.
Sana mambo ya mtoto.
Mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami nikamsujudie.
Kisha kumwona leteni habari ili mimi nami nikamsujudie.
Ule mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Basi waliposikia maneno haya ya mfalme wakashika njia.
Maneno haya ya mfalme wakashika njia,
Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto.
ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, juu ya mahali alipokuwa mtoto.
Nao walipoiona ile nyota wakafurahi furaha kubwa mno.
Walipoiona ile nyota wakafurahi furaha kubwa mno.
Wakaingia ndani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia.
Wakaingia ndani, wakamwona mama yake, wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na mane mane.
Nao walipofungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba mane mane.
Baba, jioni nyingine tena uko mahali hapa.
Baba, nyingine tena uko mahali hapa, sikuombi uje, ila nakushukuru kwa sababu upo.
Sikuombi uje, ila nakushukuru kwa sababu upo. Tenda kazi.
Tenda kazi.
Amen.
Amen.
Somo langu leo ni nyota, rudisha nyota yangu.
Somo langu leo ni nyota, rudisha nyota yangu.
Tumeona hapa kwamba mamajusi wa mashariki wakafika wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Tumeona hapa kwamba mamajusi wa mashariki wakafika wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki.
Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki.
Ninaomba niwaelezee kwanza hao mamajusi wa mashariki ni kina nani.
Niwaelezee kwanza mamajusi wa mashariki ni kina nani?
Naomba uniruhusu nitoe koti, inanitia uzito.
Nitoe koti inanitia uzito.
Mamajusi wa mashariki kwenye Biblia ya Kiingereza wanaitwa astrologers.
Mamajusi wa mashariki kwenye Biblia ya Kiingereza wanaitwa astrologers.
Hawa mamajusi wa mashariki ni binadamu waliokuwa wanakaa mashariki ya mbali.
Hawa mamajusi wa mashariki ni binadamu walikuwa wanakaa mashariki ya mbali.
Mashariki ya mbali leo ni kama Japan, ni kama China, ni kama Korea ya Kusini au ya Kaskazini.
Mashariki ya mbali leo ni kama Japan, ni kama China, ni kama Korea ya Kusini au ya Kaskazini.
Walikuwa wanaishi kule.
Walikuwa wanaishi kule.
Hawa mamajusi wa mashariki wanaitwa astrologers.
Hawa mamajusi wa mashariki wanaitwa astrologers.
Jina jingine la Kiingereza wanaitwa magi, yani ni wataalamu wa anga wenye uwezo wa kusoma nyota na matukio ya kila wakati.
Jina jingine wanaitwa magi, wataalamu wa anga wenye uwezo wa matukio ya kila wakati.
Watu wengine wasiojua huwa wanawaza kwamba hawa ni wataalamu wa kisayansi, lakini kama unavyojua kile chombo kinachotumika kuliangalia anga kinaitwa periscope, ambacho kwenye karne ya kwanza kilikuwa hakijavumbuliwa bado.
Watu wengine wasiojua huwa wanawaza kwamba hawa ni wataalamu wa kisayansi, lakini kama unavyojua kile chombo kinachotumika kuangalia anga kinaitwa periscope, ambacho kwenye karne ya kwanza hakijavumbuliwa bado.
Kwa hiyo hawa walikuwa ni wataalamu wa kimila wa kijadi ambao walikuwa wanayasoma matukio kwa kutumia nyota.
Kwa hiyo hawa walikuwa ni wataalamu wa kimila wa kijadi ambao walikuwa wanasoma matukio kwa kutumia nyota.
Ndiyo maana kwenye Biblia ya Kiingereza ile ya NIV wanaitwa magi au magicians, wanaitwa wachawi kutoka mashariki ya mbali.
Ndiyo maana kwenye Biblia ya Kiingereza ile ya NIV wanaitwa magi au magicians, wanaitwa wachawi kutoka mashariki ya mbali.
Walikuwa na uwezo, walikuwa ni wachawi kutoka mashariki ya mbali.
Walikuwa na uwezo, walikuwa ni wachawi kutoka mashariki ya mbali.
Na kama mnavyojua ndugu zangu, manabii wakubwa tunaowajua walitokea mashariki ya kati.
Na kama mnavyojua ndugu zangu, manabii wakubwa tunaowajua walitokea mashariki ya kati.
Nabii wetu Mtume Muhammad alitokea mashariki ya kati, na nabii mwingine Yesu Kristo au Isa bin Maryam naye alitokea mashariki ya kati.
Nabii wetu Mtume Muhammad alitokea mashariki ya kati, na nabii mwingine Yesu Kristo au Isa bin Maryam naye alitokea mashariki ya kati.
Manabii hawa wote walikuwa hapo mashariki ya kati.
Manabii hawa wote walikuwa mashariki ya kati.
Sasa hawa mabwana wanaoitwa wachawi, Biblia ya Kiingereza inaitwa magicians, wao walikuwa wanakaa mashariki ya mbali,
Sasa hawa mabwana wanaitwa wachawi, Biblia ya Kiingereza inaitwa magicians. Wao walikuwa wanakaa mashariki ya mbali,
China, Thailand, Bangkok, Tokyo.
China, Thailand, Bangkok, Tokyo.
Na cha ajabu, kazi yao ilikuwa ni kuangalia nyota, na wanasoma matukio kwa kutumia nyota.
Na cha ajabu, kazi yao ilikuwa ni kuangalia nyota na wanasoma matukio kwa kutumia nyota.
Siku moja walipokuwa wanasoma matukio, wakaiona nyota moja.
Siku moja walipokuwa wakaiona nyota moja, ile nyota walipoanza kuiangalia kwenye ulimwengu wa roho, wakaona hiyo ni nyota ya mtu mmoja amezaliwa, wakaanza kuifuata, wakaifuata mashariki ya mbali, wanakuja mashariki ya kati, yaani kutoka China wanakuja Israeli, au kutoka Korea ya Kusini Seoul wanakuja Israeli, au kutoka Tokyo Japan wanakuja Israeli.
Ile nyota walipoanza kuiangalia kwenye ulimwengu wa roho, wakaona hiyo ni nyota ya mtu mmoja amezaliwa. Wakaanza kuifuata, wakaifuata tokea mashariki ya mbali, wanakuja mashariki ya kati, yaani kutoka China wanakuja Israeli, au kutoka Korea ya Kusini Seoul wanakuja Israeli, au kutoka Tokyo Japan wanakuja Israeli. Nikupe picha kidogo ndugu yangu.
Nikupe picha kidogo ndugu yangu.
Nimesafiri kutoka Tokyo kuja mpaka Israeli, ni mwendo wa masaa 12 kwa ndege, ni mbali sana.
Nimesafiri kutoka Tokyo kuja mpaka Israeli, ni mwendo wa masaa 12 kwa ndege, ni mbali sana.
Na pia nimesafiri kutoka Korea ya Kusini kuja Israeli, ni mwendo wa masaa 11 kwa ndege, ni mbali sana.
Na pia nimesafiri kutoka Korea ya Kusini kuja Israeli, ni mwendo wa masaa 11 kwa ndege, ni mbali sana.
Kwa hiyo wale mabwana walisafiri kutokea mbali kiasi hicho.
Kwa hiyo wale mabwana walisafiri kutokea mbali kiasi hicho.
Na kama unavyojua wakati ule kulikuwa hakuna ndege, kulikuwa ni vyombo vya baharini tu vinavyosafiri kwa kuendeshwa na upepo. Wale mliosoma shule mnajua kuna upepo unaitwa upepo wa monsoon uliokuwa unawaleta wafanyabiashara kutoka Mashariki ya Kati, unawaleta pwani ya mwambao wa Tanga na Bagamoyo. Na walikuwa wakisafiri kwa kutumia miezi sita. Miezi sita wanasafiri mpaka huku, na baada ya miezi sita wanarudi tena. Hebu waza, kama walikuwa wanasafiri miezi sita kutoka Mashariki ya Kati kuja hapa, na kutoka na ndege kutoka hapa kwenda Mashariki ya Kati ni masaa 5. Kwa hiyo wale mabwana waliotoka mashariki ya mbali kuja katika nchi ya Israeli walikuwa wameanza muda mrefu hata kabla Yesu hajazaliwa, maana walisafiri na vyombo vya baharini. Kwa hiyo hata kabla Yesu hajazaliwa wakaanza kusafiri kwenda nchi ya Israeli, wanaifuata hiyo nyota. Tunaanza kujifunza mambo kadha wa kadha kwamba kumbe nyota ya maisha ya mtu inaonekana hata kabla yeye hajazaliwa. Hebu kama unakubaliana na mimi sema amen. Waislamu kama mnakubaliana na mimi sema asalamu alaikum. Unaona, kwa hiyo nyota ya mtu inaonekana kabla hajazaliwa. Wale mabwana wakaiona nyota kwenye ulimwengu wa rohoni, ulimwengu usioweza kuonekana kwa macho, wakaanza kuifuata hiyo nyota, wakaifuata hiyo nyota usiku na mchana wanaifuata, ikawaleta mpaka kwenye nchi ya Israeli. Ndipo wakaenda sasa, wakauliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wakaulizwa, mmejuaje? Wakasema, tumeiona nyota yake mashariki. Tunaona mambo manne haya. Jambo la kwanza, kila mtu ana nyota ya maisha yake. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, nyota ya maisha ya mtu inaweza kuonekana. Nyota ya Yesu ilionekana. Jambo la tatu, nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Watu wanaweza kuifuata nyota ya mtu. Jambo la nne, tumeona hawa watu walipoiona nyota na wakamwona Yesu, wakaleta manemane, dhahabu, uvumba na utajiri. Kwa hiyo jambo la nne tunasema nyota ya mtu ikionekana, utajiri unakufuata nyumbani. Hebu tumpigie Bwana makofi, haleluya. Sasa tupige hatua nyingine zaidi. Kwanza, kila mtu ana nyota yake. Mwambie mwenzako, wewe una nyota yako. Lakini nyota yako inaweza kuibiwa. Kuna watu wanaweza wakaiba nyota ya mtu. Ukamwona mfanyabiashara ana maduka, ana biashara, ana viwanda, ana magari, lakini anatumia nyota yako, na wewe unaanza kuwa maskini mtindo mmoja. Kitabu cha Biblia cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11 imeandikwa, nikarudi na kuona chini ya jua, si kwamba wenye mbio ndio washindao katika mchezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Na bahati ya kufanikiwa inawapata watu wote. Lakini sasa kwa nini wewe una maisha haya ulionayo? Kwa nini wewe una maisha maskini wa kutupwa? Kwa nini wewe, Biblia inasema kila mtu ana wakati wake na bahati yake. Kwa nini wewe wakati na bahati yako haiji? Mbona tangu umeanza maisha huko vile vile, mbona wewe huna bahati? Si kwamba wewe huna bahati, ila wewe una bahati. Kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu wana uwezo wa kuchukua nyota ya mtu wakaitumia kwenye biashara zao, wao wakafanikiwa na wewe ukaendelea kuwa maskini. Wao wakanunua magari, wakanunua viwanja, wakajenga majengo na ukaendelea kuwa maskini. Kumbe wanatumia nyota yako. Ukisoma kwenye Biblia, kwenye elimu zetu za Kiarabu, kwenye elimu za Kiarabu, unajua kwetu sisi wenye mila za Kiarabu kuna elimu za aina mbili.
Elimu moja inaitwa elimu dunia, maana yake ni elimu ya mambo ya dunia, na elimu nyingine inaitwa elimu ahera. Lakini ndani ya elimu dunia kuna katawi kamoja kanaitwa falaki. Falaki maana yake ni elimu ya uganga. Nafikiri shehe utakubaliana na mimi. Kuna katawi kanaitwa faraki. Faraki maana yake ni elimu ya uganga. Na ndani ya katawi kanakoitwa faraki, ndani ya faraki kuna tawi inaitwa buruji. Buruji maana yake ni elimu ya nyota, kwamba watu wanaweza kusoma hiyo elimu wakatambua nyota na matukio mbalimbali. Kwa taarifa yako, kila matukio yanaanza kwenye ulimwengu wa roho kwanza kabla hayajatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo wale waliosoma faraki na wamesoma buruji wanajua mambo ya nyota. Lakini kwenye kuisoma Biblia nikagundua kwamba Biblia nayo imeongea habari ya faraki. Unajua kuna wahubiri wengine si wasomaji wa Biblia, wao wanang'ang'ana tu bila kuangalia na kufanya research ya vitu vingine. Lakini nimeshangaa, nimeona Biblia imeongea kwa habari ya faraki. Isaya 47 na mstari wa 13. Nitasoma. Umechoka na wingi wa mashauri yako, basi wasimame hao wajuao faraki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, watakuokoa na mambo yatakayokupata. Unaona, amesema faraki. Faraki ni elimu ya uganga na ndani yake kuna buruji, mambo ya nyota. Kwa hiyo kuna watu wataalamu ambao wana uwezo wa kuangalia nyota ya mtu na wakaichukua wakaitumia kwa ajili ya shughuli zao. Sasa nyota ni nini sasa? Hapo nisikilize kwa makini sana. Ni nini hasa kinachoitwa nyota na kinaweza kuchukuliwa? Ni nini hasa tunaposema mtu nyota yake imechukuliwa, inatumiwa na mtu, ni kitu gani kimechukuliwa ambacho kinaitwa nyota? Sikiliza vizuri. Mungu alipomuumba mtu, kila mtu amempa kipawa au karama au uwezo wa kipekee umewekwa ndani ya mtu. Uwezo huu utamsababishia mtu huyo kuwa tajiri na kumudu maisha yake. Narudia tena, Mungu alipomuumba mtu, Mungu ameweka kipawa ndani yako, ameweka karama ndani yako, ameweka zawadi ndani ya kukusaidia wewe uishi maisha mazuri, kwa maana Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kipawa hicho kinaitwa karama au kinaitwa, wazungu wanasema talent. Umepewa kitu kwa kukuwezesha uwe na maisha mazuri. Sasa hapo sio shule, siongei habari ya shule. Kunakuwa na kitu maalum kabisa ambacho Mungu amekupa ambacho hakitoki shuleni. Umepewa na Mungu cha pekee, kiko kwenye ulimwengu wa roho, cha kukusaidia ili maisha yako yawe mazuri. Kitu kile sasa ulichopewa na Mungu cha kukusaidia maisha yako yawe mazuri, uwe tajiri, ujenge nyumba, uishi maisha mazuri, kimepandwa ndani yako, kinaitwa nyota. It is that competence. Wazungu wanasema ni ule umahiri.
Mpenzi mtazamaji, baada ya Bishop Josephat Gwajima kufundisha, moja kwa moja alianza kuwaombea watu waliohudhuria katika mkutano huu wa Injili.
Waganga wa Tanga ninawafunga kwa jina la Yesu, na wanadamu wote na mashetani wote na majini wote hamtatenda kazi. Ninaamuru kuanzia sasa, kila aliyechukuliwa nyota, ninaamuru sasa, la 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 kapata sapa, ninasambaza moto mahala popote, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninaamuru kuanzia sasa, watu wote walioibiwa nyota na wakawekewa mashetani, ninaamuru kuanzia sasa, bila wewe kujua, miguu yako ifunguke. Naamuru watu wote walioibiwa nyota, kimbia kwa jina la Yesu. Na waita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyeibiwa nyota, aliyewekewa mashetani, chao kwa jina la Yesu, chao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wote walioibiwa nyota, naamuru kuanzia sasa, naamuru kuanzia sasa, umeibiwa nyota na ndani yako limewekwa shetani, limewekwa jini. Naamuru kuanzia sasa, namuona mwanamke aliyeibiwa nyota, naamuru kuanzia sasa, njoo kwa jina la Yesu, piga hatua. Naamuru ewe shetani, ewe jini, Kapaраtakapa yeretakashakapapa. Itakuwa nyakati hizo mzigo utaondolewa mabegani mwako, na nira itaondolewa shingoni mwako, na nira itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na haribu nira zote. Mkamateni huyo, mkamateni huyo, asije akaumiza watu. Mkamateni, mbebeni, mleteni mbele. Nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ninaharibu nira za umaskini, naharibu nira za umaskini, naharibu nira za umaskini, naharibu nira za umaskini kwa jina la Yesu. Naharibu nira za umaskini. Njoo, mwacha apige hatua. Watenda kazi, anzeni kufanya kazi sasa. Shambulia sasa, shambulia, anza kuwarudisha wale, anza kuwafungua hao kwa jina la Yesu. Shanda kapapa, njoo, shando kosa papa, Biblia baba baba satata, yanda kapasatata, yaraka satatata, herata kashoko satata. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye, na kufunga wewe chini kwa jina la Yesu. Nafunga nguvu zako kwa jina la Yesu. Kamata huyo, shando kosa kapa, yarataka shakapa, hautashinda Lucifer, hautashinda Lucifer. Kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka akapigana pamoja nao, nao hawakushinda, nao hawakushinda, nao hawakushinda. Na leo nakutangazia hautashinda. Mkuu wa shimo la Tanga hautashinda, mkuu wa shimo la Tanga hautashinda. Balaa za Tanga, bahari ya Tanga, anga la Tanga, nashindana na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Achia, mwachie aje, funguka kuanzia leo. Namuota mtu mwingine, namuona yuko pale, kifua chako kinatikisika, kinawaka moto, na kuamuru wewe uliyekaa kifuani, mwache aje, kimbia, njoo, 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 pisha huyo, njoo, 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 shando kosaka papa. Haleluya. Watenda kazi kwa haraka sana, wabebeni hawa watu haraka sana, walete huku nyuma. Shanda kapasaka, tenda kazi, changamka haraka, shota kapa, nataka kutenda kazi, kubeba hao shato kusaidia tendo kushakapa irata, walete upande huu wa kulia, tatu tu, upande wa kulia na kushoto, sawa sawa. Shando kusakapa irada hipasakasha, naona maajabu kwenye viwanja hivi, ikaparatata imbosha papapa irato kushakapa endenai eraba sokopa. Tafadhali beba watu hao, beba watu hao, watu wa Tanga tusaidiane, watu wa Tanga tusaidiane, tafadhali saidia, saidia, beba mama huyo, mwambie atoke hapo. Shato kusaka, beba mama huyo, tusaidiane. Shato kusakapa eria matata irataka, beba mama huyo, shato kusaka. Wewe nakufunga kwa jina la Yesu, nyamaza kimya kwanza sasa. Shato kusakapa eria, beba, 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 toko shatoe hapo haraka haraka, mtoe yule aliyelala tafadhali. Shato kusakapa, watoe haraka watu wa Tanga, tato tosakapa iratakapa iratakapa papa ito shakapapa, mwalete upande huu shando kusakapapa heratakapapa shato kusakapa eria basoko shapa eria basoko shapa heranda hirada halala shotoka. Inua mikono yako juu, hebu inua mikono yako miwili juu, inua mikono miwili juu, inua mikono miwili juu, punga mikono yako hewani, punga mikono yako hewani, hebu piga kelele kubwa, amen. Inua mikono yako hewani, shato kusakapa pala tabakapa eria masoko shakapa. Inua mikono yako hewani, inua mikono miwili hewani, inua juu kabisa. Hebu sema maneno haya, sema Baba Mungu, sema kwa sauti, Baba Mungu, ninakuja kwako, ninahitaji msaada wako. Nyota yangu imechukuliwa, nyota yangu irudishwe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napunga mikono yangu hewani, napunga mikono yangu hewani, nione Bwana, nione Bwana Yesu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe siku nyingine, muda na wakati kama huu.